Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu amezungumzia namna ambavyo maandamano yalivyokuwa yanafanyika katika jiji la Arusha, ambapo polisi walikuwa wanawaacha waandamanaji waweze kuchanganyikana na magari huku wakiwa hawalindi usalama wa waandamanaji, na wamekuwa wakisema kwamba watu wamekuwa wakifanya biashara kwenye waandamanaji, kwamba wakipita hapo basi wataharibu biashara zao, kwa hiyo wanahitaji kuweza kuondoka. Hayo ndio ambayo yamejiri siku ya leo, na Tundu Lissu amezungumzia kuhusiana na hicho ambacho jeshi la polisi la jiji la Arusha limewafanyia hivyo. Mimi naitwa Ezekiel Mtero kutokea Baharia TV. Usisahau kusubscribe, like, share pamoja na kucomment.
Kuwazungumza kidogo leo tulioanzia kwa Mrombo, tulioanzia maandamano kwa Mrombo, tulikuwa na RPC, tulikuwa na afande RPC na mapolisi wenzake. Mapolisi hawa RPC na mawe yake begani, mabega yameinama hivi kwa uzito wa yale mawe. Wanatuambia hivi, wanatuambia waandamanaji lazima muandamane upande mmoja ili magari yapite, ili magari yapite. Maandamano yenu yasizuie magari. Na Mwanza ilikuwa hivyo hivyo, na Mbeya ilikuwa hivyo hivyo, na Dar es Salaam ilikuwa hivyo hivyo. Sasa ndugu zangu, dunia nzima, dunia nzima, ukiitisha maandamano mkakubaliana njia na mapolisi, kazi ya kwanza wanayofanya mapolisi ni kusafisha njia. Kwanza wanayofanya mapolisi ni kusafisha njia, kuondoa magari barabarani ili waandamanaji wapite. Watu huwa hawaandamani kwa sababu wamefurahi. Watu wanaandamana kwa sababu tumechoka upuuzi wa nchi hii. Kwa hiyo unapokubaliana njia ya maandamano, cha kwanza unachofanya, you clear the road. Hilo ndio jukumu la kwanza la polisi. Ndio maana sheria ya vyama vya siasa inayotupa haki ya kufanya maandamano inafanya maandamano, na wajibu wa polisi ni kutoa ulinzi na msaada. Magari waandamanaji, ikitokea mtu akakanyaga, watu wakapata hamasa, watu wakachukia, haya magari hayatachomwa moto, hakutakuwa na maafa. Nawafundisha nani? Mmesomea wapi? Mmesomea wapi? What kind of policing is that? Hamuoni hata kwenye televisheni dunia inavyofanya? Mnataka yawe maafa alafu iweje? Ili iweje? Kwa hiyo ushauri wangu wa bure, ushauri wangu wa bure, taratibu za policing dunia nzima kwenye maandamano, you clear the road, unaondoa magari barabarani, watu waandamane bila kuharibu cha mtu. Kwenye nchi zingine polisi wanatoa advisory kwa wafanyabiashara wanakopita maandamano, wanawaambia watu, jamani, waandamanaji watapita hapa, Nyie wenye biashara wanaweza wakafanya fujo, fungeni biashara zenu. Ndio policing ya maandamano ilivyo dunia nzima. Mnachanganya waandamanaji na magari, kuna siku yatatokea maafa, halafu mnafikiri mtapona. Kwa hiyo ndugu zangu wa jeshi la polisi, fanyeni kazi yenu ya kutusaidia kuandamana kama mnavyosaidia Makonda. Akifanya Makonda na wale watu wake wanao waandamane kwenye misafara yake, mna clear barabara. Inakuwaje tukiandamana tuchangie barabara na magari? Mnataka je? Nimemaliza na la polisi. Turudi.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.